Neno takatifu kwa Kiyahudi ni neno kadosh. Kadosh maana yake ni kitu kilichotengwa kwa kusudi takatifu au mtu aliyetengwa kwa kazi takatifu au mahali palipotengwa kwa matumizi matakatifu. Tena zaidi, neno hili linamaanisha kwamba yeyote au chochote kilicho kitakatifu lazima kilindwe na kitunzwe na kuheshimiwa kusudi kisije kikachezewa na kutumiwa vibaya. Wapendwa mahujaji, katika mapokeo ya Wayahudi, mahali patakatifu kabisa na papekee ni hekalu la Yerusalemu, na ndani yake patakatifu pa patakatifu. Ni pale Mungu Mwenyezi aliye hai mtakatifu sana anapokaa kati ya taifa lake teule. Si ajabu basi, wapendwa mahujaji, kwamba neno hekalu kwa Kiyahudi ni neno mikdash, na linatokana na mzizi huo huo wa neno kadosh. Ni mahali palipotengwa kabisa kwa matumizi matakatifu ya kimungu, ni mahali palipotengwa kwa ajili ya kumkutanisha Mungu aliye hai na watoto wake. Wapendwa mahujaji, katika mlima mtakatifu wa huruma ya Mungu tulipo hapa Kiabakari, mlima ambao kwa ujumla wake ni mtakatifu, tuna sehemu kadhaa ambazo ni takatifu sana. Nitazitaja sehemu sita. Kwanza, hekalu la huruma ya Mungu na patakatifu palipo na altare na tabernakulo ni mahali patakatifu kabisa kuliko mahali pengine pote mlimani hapa. Sehemu ya pili ni nyumba ya Bikira Maria wa Fatima, na niliwaalika hasa muda wa saa za asubuhi siku ya leo, kila mmoja aweze kufanya safari ya kwenda pale kumsalimia Mama Bikira Maria wa Fatima. Sehemu ya tatu ni groto ya Mtakatifu Yosefu, na jana katika mkesha wetu mtakatifu usiku, kwa kweli mlinitia moyo mimi binafsi mlipoenda kwa wingi na mishumaa yenu kumsalimia Mtakatifu Yosefu nyumbani mwake na kumwashia mishumaa ya upendo na kumwachia nia zetu zote ambazo mmekuja nazo katika hija hii. Sehemu ya nne ni groto ya Mtakatifu Malaika Mkuu Mikaeli, na tutaenda pale wote usiku katika mkesha mtakatifu kwa utaratibu maalum. Sehemu ya tano ni nguzo ya Mtakatifu Roberto Bellarmino, somo wa kigango cha Kiabakari na wa nyumba ya mapadre. Mtakatifu Roberto Bellarmino ni shahidi wa historia nzima ya Ukristo ulivyoingia hapa Kiabakari mpaka tumekuwa kituo cha kitaifa cha hija ya huruma ya Mungu. Msipuuze eneo hilo, msipuuze sanamu hiyo ambayo ilikuwa zamani ndani ya kigango cha Kiabakari. Kabla Kiabakari haijawa parokia, ilikuwa ni kigango cha parokia ya Zanaki. Sehemu ya sita ni mnara wa kengele ya matumaini. Ni alama ya umoja wa kiroho kati ya kituo cha kiulimwengu cha hija cha huruma ya Mungu kule Poland mjini Kraków, kitongoji cha Łagiewniki, na kituo hiki cha kitaifa cha hija cha huruma ya Mungu hapa Kiabakari, Tanzania. Nimepewa heshima ya kusoma waraka maalum na salamu za upendo wa baba mhifadhi wa kituo hicho cha kiulimwengu Tamani sana kuwa pamoja nasi pamoja na uongozi wa kituo hicho, lakini hivi karibuni alifanyiwa operesheni mkubwa na ameshindwa kufika. Hivyo akatuma barua ambayo nitaisoma kesho kwa lugha asili ya Polandi alafu kwa Kiswahili. Mnara huo Mhashamu Baba Askofu wetu Mikaeli Msonganzila ataubariki kesho wakati tunatoka kanisani kufika hapa kwa ajili ya misa kuu ya kuhitimisha hija hii kuu ya mwaka huu wa 2024. Mahali patakatifu ni kisiwa cha Mwenyezi Mungu katika bahari ya uovu na utawala wa shetani, ambapo Mungu anakungoja na unaweza kukutana naye kwa urahisi. Tutunze, tupambe, tuheshimu, tuendeleze sehemu zote takatifu katika parokia zetu, katika vituo vya hija na hata nyumbani, ukianzia chumbani mwako au sebuleni, ambapo unatenga altare ya familia, unaweka msalaba, Biblia takatifu, picha takatifu, rozari, maji ya baraka, ili kila wakati ukiwa unapita katika shughuli zako za kila siku, ukitupa jicho pale kwenye altare ya familia, upate faraja kwamba Mungu ni Emanueli, yu pamoja nawe na wewe unajitahidi kuwa pamoja naye.